Kufika hapo. Na kama una sita sita, mimi sichelei kukuambia unaongozwa na mizimu. Mizimu haikuruhusu uende popote, inaona itapoteza mteja huyu, mteja wetu, mteja wetu. Sasa kuanzia leo uteja basi, sema uteja basi. Kwa dhamana nilionayo, kama nilivyotambulishwa na makamu wa rais wa Senate ya Shujaa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, SMAUJATA. Bahati nzuri nimeona kuna wadau wetu hapa JMAT. Hongera sana kwa kuwepo hapa. Naomba ukae. Naomba kila mwananchi aliyoko mahala hapa tutambue kwamba katika Eternal International wanahubiri mambo manne ambayo ni health, wealth, peace and love. Maana yake nini? Kuna haja ya tafsiri, maana nimegundua kwamba hapa kuna wasomi wengi. Nimetoka chuo nikaona ile nikaja hapa, lakini wanaongelea mambo ya afya, uchumi, amani na upendo. Ukiwa na afya utafikiri vizuri na utatengeneza uchumi mzuri, lakini ukishakuwa na uchumi mzuri, kwa vyote vile kutakuwepo na amani. Amani ikiwepo, ndo upendo huo lazima utaenea. Sasa niwaombe sana, nchi yetu kwa sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Sasa ukienda kwenye uchaguzi na fikra chanya, tutadumisha amani yetu tunayoiona, lakini pia niwaombe tuliombee taifa na zaidi tuwaombee Eternal International ambao sasa ndio wanadumisha amani, kwa sababu kila mmoja afya yake iko vizuri. Naomba tuwapongeze kwa makofi Eternal International. Mimi kama mlezi wao siku zote sipendi kukaa nyuma, napenda kuwa mbele kwa mbele nikihoji nini kinaendelea na huko mnakokwenda. Nataka ieleweke tena kupitia hadhara hii niseme, kutopata taarifa nzuri za Eternal International ni sawa na kusema ni ukatili toleo jipya. Sasa wewe uliyefika leo hapa, nafsi yako iondoke ikiwa na manufaa, lakini uwe na mawazo chanya ya kujikwamua katika hali yoyote ulionayo, uwe na uchumi bora. Nimeshuhudia moja ya mdau hapa ambaye kuanzia ile nafasi waliokuwa nayo ya kiuchumi kutoka mkeka mpaka kwenda kwenye misafara ya magari. Maana yake nini? Huyu mtu alikuwa na bidii. Sasa tuamini kwamba kupitia bidii tutaweza kufika mbali. Naomba kila mmoja aseme bidii. Bidii ukiwa na maarifa tutafika mbali sana. Naomba mwana Hawa usimame. Mpigieni makofi mama. Aliniambia nikakubali, nikaamua, nikaja Eternal International. Mpigieni mengine, msimbanie, isiwe nongwa, mpigie makofi tafadhali. Mamangu, naomba ukae. Wazo alilonipa nikaja hapa, nimeona kuna faida kubwa, ndio maana nawafuatilia na bado ninasema hamtakwama popote. Nenda nchi nzima, ukikwama kokote umejitakia mwenyewe. Hapa kuna mtandao unaojitosheleza na mpendane kama kweli tunavyosema upendo, ili kila mmoja anyanyuke atoke kwenye hatua alipo afike hatua ya mafanikio makubwa. Na mnapokuwa mmetengeneza pesa, maanake na serikali inapata nini? Kodi. Kodi oye! Yaani wanalipa bila shida, lakini naongea na wenye pesa hapa, maanake fungu la kumi litakuja hapa, au sio? Fungu la kumi litakuja hapa, na mimi nabariki kazi za mikono yenu. Haleluya! Lakini pia niwashukuru wale wasanii wetu wanaoigiza sauti za viongozi wetu. Nadhani hata wakati wanaongea Tulikuwa tunarudisha picha nyuma, unapata hisia fulani. Tutawapongeza, lakini naomba wajiunge na Eternal bila masharti, na watakuwa ni msaada mkubwa, na maneno waliyoongea ni ya maana. Lakini huyo mliyemuona anaigiza sauti ya hayati Magufuli, yeye ni mtu wa watu, na viongozi wote waandamizi unaowajua nchi hii wanamjua. Manake nini? Na wewe una bahati kukutana naye hapa. Sasa Eternal inakutanisha watu wa kila tabaka, na hiyo ni wapongeze. Kwa hiyo tukitambua hilo, basi tutafanya yaliyo mema, lakini tutashikamana na kutimiza malengo ya Eternal International. Baada ya kusema hayo, maana kuna watu wengine tayari wameshachukia hapa. Kuna mtu kaniona tu kwa mara ya kwanza ameshanichukia, sijui kwa nini, lakini ndivyo ilivyo. Kwa haraka haraka humu ndani kuna watu kadhaa tunafahamiana,